Mimi hakuna siku nitaweza regret sababu niliachia kazi. Juu ile mapato ya kazi huko huwezi linganisha yenye natafuta nafanya hii kazi napata. Ile hata ni kama hapa kwa jua kali ni kama 3 times mahali nilikuwa nafanya. Kwa hivyo sione kama iko siku nitaweza kuregret nikuje niseme si afadhali nirudi huko kazi. Juu hata mwenye alikuwa ameniajiri alikuja na yeye, alikuja mpaka hapa kwa kazi yangu. Akanipembeleza akaniambia ataenda kunilipa double kwa ile pesa alikuwa amenipea na nilikataa. Juu najua uzuri ya hapa. Yangu mimi nilikuwa nimeajiriwa. Kuajiriwa mwisho wa mwezi ikifika nikipewa hiyo pesa nilikuwa najipanga napata hiyo pesa inipeleke mahali. Nikapiga hesabu ni nini itaweza kunisaidia nipate mapato iko ya juu kuliko hii yenye napata mahali nimeandikwa. Ndio nikapiga hesabu yangu, nikafungua hii kazi. Sikuanza hata kuuza hii miguu, nilianza kuuza na kichwa. Kuuza kichwa nikapata nayo faida yake iko chini sana. Sasa ndio nikaleta, nikaanza kuuza miguu tatu kwa siku, naleta miguu tatu nauza mbili na nu. Ikakuwa ni na challenge sana, lakini nikavumilia. Ikafika mahali nikaanza kumaliza miguu tano. At least ikanaanza kunisongeza karibu, nikaona at least nikifanya bidii nitaongezea alafu nipate kitu juu. Nikaanza hivyo ndio mpaka saa hii at least. Hii kazi inakuanga ngumu, that's why unaonanga watu wengi hawang'ang'ani. Hata ukitembea kutoka hapa mpaka juu kupata mtu ni ngumu. Juu hiyo kazi kurauka kuenda mahali tunatoa inakuanga ni ngumu. Naamkanga saa 10 usiku, sababu inafanya naamuka asubuhi. Hii vitu kupatikana kwa soko ni ngumu, sio kitu unaenda ati uko na pesa na upate ununue ukuje nayo. Narauka saa 10, saa 11 na nusu nipate soko huko Pama. Nikifika mapema at least saa ile watu hawajafika wengi, ndio na mimi nikipata nabidi sasa nikuje natumianga motorbike. Motorbike nikitumia nikikuja pa saa 2, nikikuja saa 3 ndio sasa inakuja tunaanza kujipanga na vijana. Ya kwanza ukileta mguu, si unaonanga unajuanga vile mguu iko na manyoya yake, kila kitu inabidi mkikuja mnajipanga mnaweka moto. Sasa ndio hiyo mguu inaanza kuwekwa juu moja kwa moja, inaendanga step tatu. Step ya kwanza ni kutoa ile manyoya ya juu juu. Step ya pili bado unatoa ile ya ndani. Step ya tatu ndio unaifanyia clearance kabisa. Kutoka huko mnaiweka sehemu zingine, inaingia kwa maji. Sasa kwa maji ndio inaoshwa, inang'ara. From there ndio inawekwa kwa meko. Sasa hapa mtu akikuja, tuko na system vile tunafanya hii mguu. Sisi hatuongoji customer ndio tuanze kukatakata. Sisi tukijipanga, tukifanya usafi, tunakatakata, tunapika, inakuwa ready. Ukikuja mtu akitoka nje, unasikia akisema nipe karanga na chapati mbili ama nipe karanga na ugali. Tunakuanga na ugali, tunakuanga na chapo. Mguu nusu inafaa uhusu 120 na ugali 40. Ukichanganya unaona hiyo itakuja 160. Watu wengi ground hapa hawana pesa vizuri. Nilikuja hapa sasa, hiyo mguu nusu naifanya inakuwa kuota mbili. Sasa mtu ukikuja unaomba karanga kuota na ikiwa na ugali inakuanga 100. Ukiwa na 100 ukiingia hapa uko sawa. Saa hii vile naongea niko na barua tano za Kenyatta. Iko mama moja alikuwa amejifungua, wakamwandikia kunywe supu miezi 2, kila siku vikombe mbili. Sasa ni kumaanisha hii supu iko ni kama dawa kwa upande zingine, ama ukipata mtu ameumia, amepata injury ama pikipiki imemwangusha, ameenda hosi, akitoka huko mimi naambiwanga uende utafute supu ya mguu utumie, ndio hiyo mifupa yako irudi haraka. Sasa ni kusema saa ingine hii sio chakula tu, lakini ni dawa saa ingine. Sasa unajua saa hii sio kwangu ama ni kwa kila mtu. Kwa saa hii tukiongea ground sio mzuri, lakini hata kama sio mzuri, hii kazi kitambo wakati nilikuwa nafanya, saa ingine kwa siku nilikuwa napata faida ya 5,000 kwa siku. Kama nimetoanisha pesa ya soko ya vijana wanafanya kazi na mimi nimekula, bado nilikuwa nabaki na 5,000. Hiyo ndio wakati nilijaribu kujenga na kufanya ABCD. Lakini kwa saa hii hata kama ni mbaya, sikosangi shilingi 2,000 kwa siku, hata kama iko chini sana. Mimi ile kitu inafanya najivunia na hii kazi, sikuwa kwa maisha yangu sikuwa nafikiria kama nitaweza jenga nyumba ya permanent yenye na mimi naishi. Kitu ya pili, Saa hii hata nyumba nikiwa kazi, nyumba nilikuwa nakaa ni nyumba ya shilingi 1500 wakati nilikuwa kazi, lakini saa hii vile sasa ninafanya kazi yangu, mi naishi nyumba ya two bedroom ya 18,000. Kwa hivyo iko tofauti sana kubwa, inamaanisha hii kazi ukiendelea at least iko sawa kuliko na mahali nilikuwa. Mimi kulingana na advice yangu, sasa for example kama mtoto yangu, kitu ya maana nimpeleke shule asome na asoma afike mahali wengine wanasoma, lakini nitamrudisha ground, nimfundishe kazi ya jua kali. In case, unajua saa hii Kenya ya saa hii vile iko, utaweza soma na ukae miaka mingi bila hata kukulia hiyo kazi yenye ulisome. At least ili arudi ground, ajifundishe kazi fulani ya mkono yenye iwezi kosa akose mapato. Mimi ukiingia kwa Facebook ama kwa YouTube utanipata kama Mogaka ama Karango Hoteli. Ukigoogle useme Karango Hoteli utapata details zangu kila kitu hapo. Nakuja na namba yangu iko hapo, unapiga simu unapata kile ulikuwa.